Ameamua kuwa mkatili kiasi hicho?
Hata sielewi kakaangu. Mdogo amebadilika sana kaka. Mdogo kweli afike tu haja kunyima chakula kaka. Mdogo ameshindwa na kunilipia ada ya shule na amenifukuza.
Usilie basi kwanza dadangu, usilie. Hii ni mitihani ya kawaida kwa binadamu, lakini wewe umekumbana na mitihani hii ukiwa na umri mdogo sana. Sawa? Mimi kaka yako, maisha yangu kama ambavyo unavyoniona, sina kipato kikubwa, kipato changu ni kidogo sana. Nahangaika katika mazingira magumu na bado napata riziki. Siwezi kusema chochote juu yako, lakini nitakachokuahidi, nitajidunduliza hivyo hivyo chochote kitu nitakachokipata kwenye kibarua changu ili uweze kurudi shule. Kwa sababu umefika hapa, tutakachokipata tutakula, tutaishi hapa hapa, huku nikiwa na jibajeti niweke 100 200 zangu ili niweze kukurudisha shuleni.
Mimi naona ndoto zangu za kusoma zimeshaishia. Zimeishia hapa. Ndoto zangu zimekatika, siwezi kurudi tena shule. Sina kurudi shule kaka. Nani atanilipia ada? Hakuna kaka, hakuna.
Usikate tamaa hivyo. Usikate tamaa. Hutakiwi kukata tamaa katika maisha. Maana kukata tamaa maana yake umeruhusu ufe ukiwa hai. Kama bado una pumzi, jaribu kujipa imani, usikate tamaa dadangu. Naomba nipe muda. Maisha yangu yako hivi, lakini na uhakika nikiamua kuweka shilingi 100 100 200 tapata tu pesa kwa ajili ya wewe kurudi shule.
Kaka, ni bora nikafanya biashara yoyote ile. Najua siwezi tena kurudi shule. Najua siwezi. Kaka, una uwezo wa kunilipia ada, najua. Tayari nimeshakuwa mzigo kwako. Siwezi kuendelea kujazia mzigo kangu.
Hauwezi kuwa mzigo kwa kaka yako. Kumbuka wewe ni dada yangu wa damu kabisa. Ina maana ukiwa mzigo, hata wazazi wangu pia ni mzigo. Wewe ni mtu ambaye nakuthamini sana katika maisha yangu. Sitamani sana nikupoteze. Lakini pia hata kingine, hauwezi kushika mambo mawili dada yangu. Uwaze kufanya biashara, kufanya kazi, ukatafute kazi. Lakini pia muda huo huo uwaze pia kuhusu masuala ya shule. Hauwezi kusoma alafu ukawa unafanya kazi. Ni bora tu uangalie unafanyaje dada yangu. Ukae usubiri hapa hapa, mimi nitaenda kupambana. Nikirudi hapa tutakula, tutaishi vizuri. Nitakachokipata nitajaribu kukiweka ili wewe uweze kurudi shule dada yangu. Usilie basi dada yangu, usilie. Usilie dada. Nisikilize kwanza basi. Ukilia hivyo na mimi utaniumiza zaidi. Usilie basi. Ukilia maana yake umekubali kukata tamaa. Na ukikubali kukata tamaa maana yake umekubali kuwa mfu uliye hai. Utakaa hapa, utasoma vizuri, utarudi shule vizuri dada yangu. Sawa? Please. Naomba ufute machozi dada yangu. Futa machozi. Kumbuka kwamba kila mitihani ambayo Mungu anatupatia anakuwa na mlango ambao anatupa wa suluhisho. Sawa? Futa machozi dada yangu. Achana na habari za mamdogo. Mamdogo yeye kama ameamua kukufukuza, mimi nitakupokea. Mimi ndo ndugu yako. Hakuna ndugu yako wa karibu zaidi yangu. Nakuja.
Wewe Kimoka. Kimoka.
Eh.
Toka nje huku. Toka nje huku.
Fanya haraka bwana, hebu toka na nje kule. Wewe vipi? Mbona sikuelewi ndugu yangu? Hebu toka nje kwanza. Hivi wewe Kimoka, mimi naomba nikuulize swali moja. Wewe umeingiza mwanamke ndani, unasema dada yako. Sasa wewe dada yako unalala naye kitanda kimoja? Dada yako unalala naye godoro moja? Wewe una akili?
Lakini mzee Kamongo, hakuna kitu chochote kibaya kinachoendelea mzee wangu. Yule ni dada yangu, kama ambavyo nilivyokuambia jana usiku, ndio hivyo hivyo.
Unasemaje? Unafahamia mtoto mdogo? Mimi zako na akili zangu. Mimi mtu mzima nimeanza kuzaliwa kabla ya wewe. Mimi naweza kuwa najua kabla ya wewe. Wewe nyumba yangu yenyewe ni chumba chenyewe nimejenga 5 kwa 6 hivi. Wewe unasema yule wewe dada yako unaweza kulala naye nyumba moja. Wewe jana mmezaga mwana, mmemalizana kila kitu na hapo umeamka hapa asubuhi leo upo mwepesi, mmemaliza kila kitu. Alafu unasema dada yako wewe.
Lakini mambo ya kuzagamua yanakujaje tena mzee Kamongo? Mzee Kamongo, yule ni dada yangu tumbo moja na hakuna chochote kilichoendelea. Amekuja hapa kwa sababu zake binafsi tu. Akimaliza hivyo vitu anaondoka, sio kwamba atakaa hapa milele dada yangu.
Pumbavu zako wewe. Akila kitu tunajua kati mimi napita, nimepita pita sana usiku bwana nasikia kelele. Wewe unapiga kelele, alafu mimi nikikuwa mama ungine na mimi ungitafutia mtoto hapo unakuwa una akili wewe. Unakuwa mshamba mshamba bwana. Ha? Ungetafutia na mimi nakaa huko na chumba changu huko na wewe chumba chako na kwa sasa wewe unasema dadako afu na kitanda kimoja. Yule mpenzi wako, yule demu wako. Mpumbavu ni unafahamu sina akili. Unafahamu sina akili wewe? Mimi sina fahamu sijui. Mimi najua kila kitu. Wewe vipi wewe? Sasa kunizingua hapa. Unakiuka masharti. Nishakwambia usiingize mwanamke humu. Kwa nini sasa umeamua kuingiza? Unaingiza dadako? Dadako na baadaye. Mimi kuna naye mpaka asubuhi.
Sasa mzee Kamongo, unataka mimi nikwambieje? Nikwambie na lugha gani ili uelewe kama mimi ni dada yangu? Ha? Na amekuja hapa kwa sababu binafsi, sio kwamba kuna kitu kingine ambacho kinachoendelea.
Wewe mimi usio hapo unajua Kimoka, mimi sitaki. Hiyo. Sasa mimi naenda. Tunaonana baadaye.
Kuna kitu nimekumbuka. Sasa nilisahau tu kukwambia.
Niambie, ni kitu gani hicho?
Kitu hicho na imani utafurahia, utapenda sana. Nikwambie.
Mbona unaanza kunipanga kabisa nitafurahi, afu unanipa mshawasha wa mimi kutaka kujua hicho kitu.
Kwa sababu iko kitu ni kizuri, kinaleta mafanikio kati yetu sote. Basi ndio maana hivyo. Leo bana nini?
Kitu gani?
Leo bana nilienda zangu sokoni. Vile nilienda kununua mboga. Nilifika sokoni kwa nikakutana na rafiki yangu. Yule rafiki yangu Zai. Kumbe naye aliacha shule kama nilivyokuwa nimeacha mimi. Na shida alizopitia ni kama zangu japo hazifanani. Lakini yeye sasa hivi anafanya biashara zake, anaendesha maisha yake. Amenishawishi na mimi nili nikafanye kazi. Kazi yenyewe hujui ni wapi? Kiwandani. Kupeta sio kufanyaje sijui wenyewe. Mshahara 2000.
Hivi dadangu, ina maana hauna tena mawazo ya kurudi shuleni, si ndio? Ina maana haufikiri kabisa kurudi shuleni?
Lakini mimi nishaona dalili kwamba shule mimi siwezi kurudi tena.
Alafu tena kakaangu, hili ni swala tu la mafanikio yetu kati yetu, mimi na wewe. Hapa naweza wewe ukipita huku, mimi nikapita huku, tukirudi tumeshapata kitu. Mimi nikirudi na hiyo 2000, wewe ukarudi na hela yako. Sina kuwa safi kakaangu, au mimi nikapitia sokoni langu nikawa nanunuliaga tu vyakula. Vyakula mimi na wewe. Hela nyingine ukawa unalipa kodi. Itakuwa tu mpungue wa nini kakaangu? Kwani usikubali tu mimi nikienda kufanya kazi? Tena nilijua tu.
Yaani katika maisha usije ukatamani hata siku moja mafanikio ya mwenzio, sababu huwezi kujua njia ambazo amepita yeye. Na katika maisha inabidi ujaribu kuangalia upite njia zako wewe ili upate mafanikio. Usione mtu amefanikiwa ukatamani uwe kama yeye. Tamani haso zake, mapambano yake. Usitamani mafanikio tu kurupu ufike kama alipokuwa yeye. Wewe dream zako, mawazo yako ni kurudi shuleni. Na huwezi kurudi shuleni bila ada. Ilibidi ukae usubiri hapo ujaribu kusikiliza mimi kitu nitakachokuwa nakipata napambana huko nikupe. Lakini ukisema utoke hapa uende kwenye viwanda ukafanye kazi huko, sijui ukapete, sijui ukafanyaje.
Sema kakaangu hutaki hata kunielewa. Basi kama hutaki, tukae tu tuangaliane macho.
Sio kwamba sitaki kukuelewa dada yangu. Sitaki uumie. Kwa ndo umenuna. Ha? Nisikize basi dada yangu. Dada, unalia? Usilie basi kwanza. Sio kama mimi sitaki. Nataka sana ufanye kazi, nataka sana ufanikiwe. Lakini sitaki uumie. Lakini pia akili yangu urudi shuleni. Kumbuka kwamba unaniambia unahitaji kuwa waziri. Hauwezi kuwa waziri kama mawazo ya shule yanaondoka, unawaza mawazo ya kwenda viwandani kwenda kupeta. Viwandani huko kuna vishawishi vingi, utakutana na watu tofauti tofauti. Hauwezi kuwa tena na mawazo ya shule dada yangu. Unanisikia?
Naomba niache nilale.
Nisikize basi kwanza. Ya? Kwa umekasirika. Dada.
Niache nilale.
Asubuhi.
Hebu njoo kwanza. Njoo kwanza. Alafu mbona unakosa heshima wewe? Hebu kaa chini hapo kwanza.
Lakini mzee Kamongo, una wewe kwenye mishemishe zangu sasa hivi asubuhi.
Kaa chini, mishimishi zako mimi zinanihusu nini bana? Kaa chini. Alafu baba mwenye nyumba yako anakuambia ukae chini, unambishia. Wewe unanibishia mimi wewe? Eh? Unanibishia nini? Eh? Mimi si baba mwenye nyumba yako. Mimi si rais wa nyumba hii. Sasa kwa nini unakosa heshima? Alafu siku hizi wewe huna heshima. Wewe zamani hapo ulipokuja kupanga hapo ulikuwa unanyamkia unakaa chini. Sasa hivi wewe unanyamkia unasimama, tunanyamkia unasimama. Wewe una akili wewe? Eh? Kwa nini unakosa heshima wewe? Kwa nini unipangia masharti yangu kwenye nyumba yangu? Mimi usinipangie chochote. Unanisaidia mimi kujenga nyumba hii. Mimi nyumba nilipata naye shida, kwa hiyo chochote ninachosema mimi inabidi unisikize. Mimi ndo rais wa nyumba hii. Wewe una akili wewe?
Lakini mzee wangu, nimechelewa kwenye kibarua changu ndio maana nimekuomba, naomba niwahi.
Wewe kuwahi ungeamka tangia saa 10 usiku ungeenda wala saa hizi saa 2 watu wameshafungua maduka, wewe unasema unawahi, unawahi nini sasa? Wewe unawahi nini? Alafu baba mwenye nyumba yako anakuita, wewe unataka kuondoka, wewe una akili? Unaonyesha heshima gani mimi? Mbona ulikuja kuomba nyumba kupanga, mbona ulikuwa haupo hivi? Sasa hivi una mabadiliko wewe? Kwa nini unakuwa mabadiliko? Kwa nini hauheshimu rais wako wa nyumba? Kwa wale marais wengine huko wakisema tuna kikao ITV saa 2, wote mnatulia mnakaa chini mnamsikiliza rais anasema. Na wao kwa nini wasio kusikiliza mimi rais wako wa nyumba?
Basi kama nimekukosea, naomba unisamehe mzee wangu.
Ni kweli umekosea mimi na nyuma. Ila nyuma sana inawezekana mimi unifanyie hivyo. Mimi chochote ninachokwambia, hata nikikwambia Saa 9 usiku hapo bana kikao. Nikikwambia saa 8 ya usiku, saa 6 usiku nataka lango kodi, nabidi nipe lango kodi. Mimi usinipangie mimi. Mimi nyumba mwaka 72 mimi najenga, nilikuwa tofali na hapa moja moja mpaka nimejenga nyumba hii. Kwa nini ukosea heshima mimi? Kwa nini ukosea heshima wewe? Mpumbavu mkubwa balage wewe. Shenzi wewe.
Basi naomba uniruhusu niwe kwenye kibarua changu mzee Kamongo. Mihangaiko yangu.
Tulia kwanza. Bado sijamaliza kuongea. Hapo umeona? Ndio nilishakwambia tumeongea heshima hapa lakini unataka wewe Kimoka. Tulia hivyo hivyo. Na maongezi ya wewe nilikuwa nakusubiri sana wewe. Na ndio maana nitoka nje hapa najua hapo utatoka tu. Shenzi wewe.
Kuna lipi tena mzee Kamongo?
Nisikilize sasa. Hivi wewe kijana wangu una matatizo gani? Eh? Wewe una matatizo gani hivi?
Unamaanisha nini mzee Kamongo?
Kusudi wewe. Wewe mimi na nyuma sana. Mimi kama mzee wako na nyuma. Wewe kijana kama wewe sio kufanya mambo kama haya. Wewe hata ueleweki. Ueleweki mbele wapi, nyuma wapi, katikati wapi? Sikuelewi. Unaonyesha udhaifu kwa wanaume. Na hasa mimi kama unapata shida unashindwa kuonyesha wanaume wako.
Unaelewi kivipi? Bado sijakuelewa mzee Kamongo. Unaongea sana kwa tafsida.
Sawa, ngoja nikuelekeze. Hivi, naomba nikuulize kitu kimoja. Wewe mzima kidogo au utakuwa na matatizo?
Bado sijakuelewa mzee Kamongo. Kitu gani unachokimaanisha kwangu?
Sawa, kwa tafsida. Ngoja sasa nikuelekeze. Au wewe utakuwa una matatizo yani ya jogoo hapandi mtungi. Eh? Hapandi mtungi maana yake.
Lakini mzee Kamongo, mbona unafika huko? Nilishakwambia yule sio mpenzi wangu. Ni dada yangu wa damu kabisa na hakuna chochote ambacho kinachoendelea. Na usikae ukategemea kwamba utasikia chochote mule ndani. Hakuna chochote mzee Kamongo. Naomba unielewe hilo.
Semaje? Wewe mpumbavu eh? Unafanana mtoto mdogo? Mimi nafanana akili yako na akili yangu nafanana. Shenzi mkubwa wewe. Wewe kunidanganya mimi wewe? Wewe unadanganya mimi? Wewe unamdanganya rais wako wa nyumba? Unamdanganya baba mwenye nyumba yako? Wewe, mimi najua kila kitu. Kwa hiyo usinifiche, naomba uniambie kweli. Kwa nini sisikilizi kelele za mwanamke kulalamika? Kwa nini sisikilizi kelele ya mwanamke kucheka cheka? Kwa nini mwanamke wako simuoni kutoka toka? Tatizo nini?
Sijui hata nikwambie kwa lugha gani mzee Kamongo ili unielewe. Lakini yule ni dada yangu wa damu kabisa. Na ana matatizo yake binafsi tu, ndio maana amekuja hapa mzee Kamongo. Ungekuwa kuna issue nyingine mzee Kamongo, ningeshakwambia. Ningeshakwambia kama yule ni mpenzi wangu. Lakini hamna chochote kibaya ambacho kinachoendelea kati yangu mimi na yeye. Naomba unielewe hivyo mzee Kamongo. Sawa basi mzee Kamongo, naomba basi mimi niwahi kwenye kibarua changu.
Sawa, mimi nakuruhusu. Sasa uende huko ukafanye kazi, ukirudi kule jioni nataka majibu yalikuwa sahihi. Nataka majibu yalikuwa sahihi. Haiwezekani. Mimi unanizalilisha mimi. Mimi nataka mambo mzagamwane, mpapatane, mshikishike, mtafune. Sasa wewe kazi unasema dadako, mshiki. Toka hapa mpaka nataka nikoe hapa. Wewe, hebu ah, jambo. Hebu njoo kwa niongee nawe kidogo. Njoo, unaogopa nini sasa?
Nilikuwa nawahi kuosha vyombo.
Sawa, vyombo si vipo jamani. Baba mwenye nyumba yako anapokuita, inabidi umsikilize anataka kusema nini. Sasa wewe vyombo vile utaviosha tu. Njoo, mimi nataka kuongea na wewe bwana. Njoo hapa. Inabidi mtu mkubwa akikuita umsikilize anasema nini. Sasa wewe unaosha vyombo, kwani vyombo si utaviosha, si vipo tu vyombo. Mimi nataka niende kwenye mihangaiko yangu, ndio maana nakuita. Njoo kaa hapa bwana. Sasa unaogopa nini sasa? Njoo kaa hapa. Njoo, tatizo nini wewe?
Hata hapa nanitosha.
Unakaa hapa? Ah, sawa. Mimi nimekuita hapa na maswali mawili matatu nataka nikuulize. Hivi yule jamaa yule ni kakako?
Ndio, ni kakaangu.
Kweli kabisa kakako?
Ndio, ni kakaangu. Damu moja.
Yaani kabisa tumbo moja baba moja. Nyinyi mmezaliwa hivyo?
Ndio.
Ah, sawa, mimi nilijua tu. Mimi nilijua yule itakuwa kakako. Kwa sababu gani muda mwingi sana mimi nilikuwa nawafuatilia. Nikajua kwa kakako.
Basi kama kakako, sasa hapa inabidi niongee na wewe. Sasa nisikilize ndugu yangu. Unajua mwanzo wewe nilikuwa nakuangalia, nilikuwa nimekuangalia kwa uoga uoga, ila sasa hivi nimekuangalia vizuri. Umeona? Unajua binti kama wewe ulivyoumbika, nikikuangalia chini mpaka juu, sio wa kuishi na vijana wa mitaani. Watakufuja. Yaani watakufuja kabisa. Yaani wewe wa kuishi kama watu kama sisi, wazee kama sisi, tunajua kuonga. Tunajua kutoa hela. Tunajua kumpa mtu anachostahili. Lakini kusema uishi na watu wa mitaani humu utapata shida. Sasa nisikilize. Mimi nahitaji uwe na wewe, uwe na mimi. Uwe mchumba wangu, uwe lahazizi, uwe dali, uwe switi. Chochote utakachotaka mimi nitakupatia. Na huyu hata huyu kaka yako huyu hatuweza kupata shida kabisa. Nitamfungulia duka. Wewe kwa mimi ni baba mwenye nyumba na wewe kwa mama mwenye nyumba. Wewe unasemaje?
Babangu, samahani sana kama nitakuwa nakukosea au nakukwaza. Siwezi kuwa na mtu kama wewe.
Unasemaje?
Wewe ni mzee sana. Umri wako umeshaenda. Wewe sio saizi yangu.
Sasa
yaani wewe sasa hivi ni wa kuchukua wazee, jaribu kutafuta wazee. Kwani mtaa huu kuona hata mzee yeyote wa kuendana naye?
Sasa wewe anachuma kuni anachuma, mbona yapo vizuri haya? Mbona unataka kunidhalilisha mtoto wewe eh? Hapa kwa watu wasikini. Wewe mbona huna akili wewe? Mimi mzee kama mimi uniambie mashavu yanachuma kundi za aina gani? Choroko au kundi zimbazi au kundi majana kundi? Mbona sikuelewi? Niweke wazi bwana. Mbona unataka kufanya hivyo? Hutaki kuwa mfalme ndani. Mimi rais hapa kwa sababu kote hapa wakitaka hela wanatulia kwa mzee Kamungu, wakitaka nini kwa mzee Kamungu. Mimi ndio kila kitu hapa katika kijiji chetu hiki. Mtaa wote umewaniheshimu mimi. Sasa tatizo nini wewe? Acha kunifanyia hivyo bwana.
Samahani mzee wangu. Siwezi kuwa na mtu kama wewe. Umri wako umeshaenda. Umri wako ushafika jioni na mashavu yako pia yanachuma kundi.
Sasa umri wangu umefika jioni sasa. Mbona sijakuelewa jioni kivipi? Mbona mimi bado kabisa. Bado mimi maini hazeeki. Maini hazeeki nikwambie. Na sisi ndio tunaifanya kazi vizuri, tunatwanga na kukoboa sisi. Sio vijana moja tu amechoka. Sisi tunaenda vizuri. Tunaenda tatu nne. Sasa wewe unafuata vijana mmoja tukachoka. Wanatumia midawa yao tu, wanatumia midawa kibao. Lakini sisi tuna nguvu za hiko. Sisi tunakula miogo, tunakula miogo kweli, lakini sisi vijana sasa hivi wanakula sana chips. Acha hizo bwana.
Hilo baba mwenye nyumba, sahau kabisa kuwa na wewe. Wewe ni mtu mzima sana.
Sasa wewe mtu mzima, mimi ni za kijiji iko wewe, mbona unakuwa hivyo mtoto wewe? Mbona unakuwa una heshima wewe? Ndio mlivyofunzwa nyumbani kwenu huko.
Kimoka. Kimoka. Kimoka.
Naam. Nani?
Baba mwenye nyumba hapa. Njoo kwanza.
Kaka, huyu ni nani usiku wote huu? Na kwa nini hakuamshi usiku wote huu?
Huyu ni baba mwenye nyumba dadangu. Alikuwa ananiomba shilingi 5,000.
Kwani baba mwenye nyumba huyu anakuwa na mkatili kiasi hiki? Kwani anakuwa na roho mbaya? Anakuamshaje usiku wote huu?
Nimemwambia na anafahamu fika, lakini siku hizi baba mwenye nyumba amekuwa mtu wa kutokuniamini kabisa. Amekuwa mtu ambaye haniamini na mtu ambaye ana vituko sana.
Hakuwahi hata siku moja kuja usiku na kuniambia mimi kwamba anahitaji shilingi 5,000, kuniamsha kama hivi. Hakuwahi. Lakini sasa hivi amekuwa ananifanyia vituko sana.
Lakini kaka, haya maisha mpaka lini? Mpaka lini? Lini mwisho haya maisha? Tasisika hivi mpaka lini kakaangu? 5,000. 5,000 utaitoa wapi usiku huu? Ingali umetoka kufanyiwa shuba na si mrefu, masaa machache tu amepita. Au kumwambia baba mwenye nyumba.
Yaani hata mimi mwenyewe pia nachanganyikiwa kama ambavyo unavyochanganyikiwa wewe dadangu. Lakini nashindwa nitafanyaje? Najaribu muda mwingine nifikirie kuhama. Lakini hata nikihama nitaenda kwenye chumba gani cha bei rahisi? Na hii hali hiki ndio chumba cha bei rahisi. Vyumba vingine vyote ni bei juu. Na kipato chetu wewe unakifahamu dadangu. Kipato chetu ni kidogo sana ambacho hakikidhi mahitaji. Tutaenda kulipa kodi wapi ambapo sisi kitalingana na kipato chetu?
Mpaka najisikia vibaya kakaangu. Mpaka ndege tuko nje wanalia. Kwa jinsi gani mimi leo inavyoniuma. Ndo maisha gani haya? Wewe baba mwenye nyumba ni mkatili sana.
Lakini usijali dadangu.
Basi pumzika basi kakaangu, najua umechoka, unarudi kazini muda mbaya. Pia unataka upumzike bado tena nakusumbua. Lala basi kakaangu.
Hapana dadangu. Lala wewe kwanza. Mimi najaribu kutafakari hapa.
Wewe binti, wewe. Binti. Subiri kwanza. Na maneno kidogo tu nataka nikwambie. Hivi wewe unajisikiaje mimi ninavyowasumbua sumbua ndani? Na pale bado nikugonga usiku ule ule bado. Na nitakuja ni saa 9 za usiku hapa kugonga. Mpaka mtakoma, nataka niwakomeshe. Nyinyi mnaifanya unajua. Wewe unaifanya unajua na kakako anaifanya unajua. Sasa mimi ndio baba mwenye nyumba. Mimi ndio nyumba yote nimejenga mimi. Mnisaidieni. Kwa nini hamtaki kulipa kodi zangu? Kwa nini hamtaki kulipa kodi zangu? Alafu kitu kingine, hiyo tu inasababisha wewe. Hiyo tu inasababisha kwa sababu gani? Mimi nilikwambia tu kidogo tu, kwani kitu gani kinauma sana? Mbona haina mambo mengi. Hakiumi. Yaani kidogo tu naenda pale tunaongea ndani tu tunamaliza. Sasa tatizo lako nini? Kubali wewe na mimi. Wewe ni mtoto mzuri. Yaani ukiwa na mimi kaka kwa watu huwezi kupata shida, hata kaa kwa raha. Nyumba yote inakuwa kama, kwa sababu mimi nakuwa wewe, unakuwa mpenzi wangu, unakuwa mama mwenye nyumba, mama mjengo, alafu yule kakako anakuwa shemeji yangu. Kwa hiyo sitomsumbua, hata kuwa na maisha mabaya. Na hizo kodi zote unakuwa unachukua wewe mama mwenye nyumba. Umesikia? Wewe ni mtoto mzuri bwana. Unaogopa nini sasa? Unakuwa kama mtoto.
Lakini baba mwenye nyumba, una hakika kweli kama nikifanya hivyo utamwachilia kakaangu?
Ndio, mimi kakako situweza kumfanya chochote. Eh? Sisi kumfanya chochote bwana, leta kwa mtoto. Subiri kwanza sasa. Ni wewe unajua afu utaki? Eh? Kama utaki sema. Eh? Kama utaki sema ni dai kodi zangu. Eh? Kama utaki kusema ni dai kodi zangu. Eh? Tulia bwana, wewe ni mtoto mzuri. Kwani unakuwa hivyo? Kubali kuwa na mimi bwana. Leta kwa nitoa. Na kushikia tu ndoo hii. Wewe ndio wenzangu bwana. Nini tatizo? Eh? Tatizo asubiri sasa. Unachogopa nini bwana? Subiri. Subiri.
Kwa hiyo ndugu yangu ndio hivyo.
Mtihani mkubwa sana. Ila Kimoka, mimi nimekuelewa. Yaani nimekuelewa vizuri sana kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Lakini nasikitika kukuambia kwamba mimi siwezi kukusaidia. Na kwa sababu yaani mimi mwenyewe hapo unavyoniona nina matatizo makubwa sana ndugu yangu. Yaani hapo unavyoona shemeji yako amelazwa hospitali. Anaumwa, ana uvimbe tumboni. Na bado inahitajika pesa afanyiwe operation. Yaani mpaka sasa hivi ninavyokuambia sina hela ndani. Sina hela kwenye mifuko, hata kwenye simu, hadi kwenye kadi yangu ya benki yenyewe pia haina hela, yote nimetoa. Yaani sijui hata nikusaidie vipi. Natamani sana nikusaidie ndugu yangu. Natamani hilo tatizo lako pia na mimi nilibebe wewe kama ndugu yangu, kwa sababu naijua hali yako. Mimi siwezi kukusaidia ndugu yangu. Na sio kama hali naipenda mimi nisikusaidie. Sasa sijui hapo tunafanyaje.
Sasa ndugu yangu, unajua msaada pekee ambao nilikuwa nausubiri ni kwako. Unajua hata yule baba mwenye nyumba wakati natoka nikamwahidi bwana, mimi nitaenda nitakopa katika biashara zangu huko, lakini pia kuna ndugu yangu najua huyo hawezi kuniangusha. Ndugu mwenyewe ni wewe. Nitaenda lazima tu nitakuletea hicho kiasi chako. Na kibaya zaidi, yule mwenye nyumba nimetoka tu. Ya, anatoka kuniambia kuhusu masuala yake ya kodi saa 12. Niko naingia ndani nje natoka tu naenda katika mishemishe zangu namkuta nje pale amekaa ananisubiria. Imagine, fikiria kwanza mtu ananisubiria nje saa zile. Mpaka sasa hivi hata nikirudi nitamkuta tu ananisubiri nje. Alafu nimwambie tu kama bwana sina kitu.
Yaani mimi hapa ninachokiona, kama kuna uwezekano wa kumwambia baba mwenye nyumba wako akuvumilie hata kwa huu mwezi tu mmoja uliobaki. Zeni mwezi ukishaisha na tutampa hela yake tena, ikiwezekana tutamuongezea yani kwa ile ya usumbufu kama itawezekana.
Ndugu yangu, yaani yule baba mwenye nyumba wangu ana gubu sijapata kuona. Yaani ana kisununu sijapata kuona. Anafikia kipindi ananigongea mimi saa 11 alfajiri. Na ukanipigia kanigongea saa 12 anadai kodi yake saa 12. Leo tu, yani jana ndio kodi yangu imeisha. Leo kashinda kunivumilia hata asubuhi niamke, mimi kaja kunivumilia asubuhi. Maneno kila siku, tena tangu dadangu alipokuwa amefika pale ndo maneno kila siku anakuwa kuzungumza. Kwa hiyo naona kama ile imepatia sababu tu yani ya mimi kutaka kuniadhibu. Sana kama atanielewa yule mzee. Sio muelewa kabisa yule mzee.
Hamna Kimoka, wewe ni baba mwenye nyumba wako na yeye pale huko muda mrefu sana, na sina imani kama utahama leo wala kesho. Sawa eh? Wewe ni mtu wako. Yaani kikubwa ni kumweka chini, yaani kumwelekeza hali halisi ya maisha jinsi inavyoenda. Mimi na imani atakuelewa tu. Kwa nini asikuelewe bwana? Wewe uko pale una miaka kibao pale. Kwa nini asikuelewe? Kukwama kidogo tu rafiki yangu ndo Kimoka. Kakae na baba mwenye nyumba yako vizuri tu, mweleze matatizo ambayo kwa sasa hivi yanakukabili. Mimi na imani atakusaidia tu. Mimi natamani sana nikusaidie, lakini sasa uwezo wa kukusaidia sina. Mimi mwenyewe na matatizo kibao. Yaani unapokuja kuniambia hivyo unanichanganya. Yaani sawa sana kuomba jamvi kwenye msiba ndugu yangu Kimoka.
Tulia! Wewe!
Mate kama Zuchu vile. Tulia. Wa, ana Pluto. Wewe. Tulia. Kwa pesa ukuta mkono kwa mchumba vipi?
Oya, mwanangu.
Vita tulia.
Wewe ukiingia sehemu za watu sawa, ukiingia kambi ya wanajeshi sawa, una adabu. Hizi sehemu watu wanapita kwa kuangalia, sio wanapita kama unaita mtani kwa sio. Wewe watakuwa mtaratibu, uwe mtaratibu sawa. Uko tuna kazi zetu, afu dakika za mwisho sisi hatuelewi dakika za mwisho ukija tena tunakunyonya mate sawa, chumba. Tunakunyonya nini? Mate.
Kaka, kwani umekutwa na nini? Mbona mimi siku basi umekutwa na nini?
Usishike kabisa, uko ndo kabisa unaharibu.
Kwani umekutwa na nini lakini kaka, mbona kuniambia lakini mbona mimi sikuelewi?
Walimwengu wabaya sana dada. Walimwengu wabaya dada. Uko acha kabisa, uko kwenye vidole uko acha dada.
Mimi sikuelewi jamani.
Natoka kibaruani kwangu. Sasa pita hapa, mtaa wa pili huko kwenye vichochoro. Nimekutana na vijana wawili. Wamenishikia mapanga. Wamenikaba, wamenipiga sana. Wakachukua na kiasi cha pesa. Yaani wamenipiga mashuti ya mbavu, lakini wamenipiga na upapa upanga. Na hata mguu wenyewe huu hauna mawasiliano kabisa kutoka hapa mpaka hapa.
Kaka, hajakuchoma hata kisu. Sikuelewi jamani.
Yaani kwenye mbavu tu kabisa yani, kwa sababu kuna mmoja alinikaba hivi shingoni hivi, kila nikitaka kupumua sioni. Kila mwingine akawa ananipiga huku mbavuni huku. Lakini mimi naomba tuchemshe maji tu ya moto nitakuwa sawa.
Mimi kaka, basi twende hospitali kakaangu.
Dada, natamani sana kwenda hospitali, lakini kiasi chenyewe ambacho nilichokuwa nimeenda kukipata huko kwenye kibarua changu ndio hicho ambacho umekiiba dadangu. Tutaenda hospitali, tutawapa nini madaktari? Wamechukua kila kitu dadangu nilichokipata kwenye kibarua huko.
Sasa tutafanyaje? Mimi siwezi kulala na wewe humu ndani kakaangu ukiwa na hali siwezi kaka, mimi siwezi.
Naomba tuvumilie dadangu, vumilia, tutafanya nini?
Kakaangu, twende basi hospitali, inuka, mbona kwa mbishi?
Utalalaje kesho maumivu atazidi? Twende basi hospitali. Au unataka mpaka nitoe chozi langu kakaangu?
Acha tu dada. Mimi nitajikanda tu na maji. Basi maji ya moto. Patapoa tu wenye taratibu.
Hamna kakaangu, twende hospitali, twende hospitali. Twende hospitali basi kakaangu, mbona kwa mbishi wewe jamani?
Unaumwa?
Sina shida kaka. Niko sawa tu. Sema nahisi kile chakula nilichokula ndio kimenitibua tumbo kaka.
Alafu hii tabia ya kwanza kuchagua vyakula imeanza lini? Nimeona vyakula ambavyo unavyopendelea, vyakula vyenye ndimu, vyakula maembe mabichi, lakini pia leo unakula chakula unalala tu, unatoka unaenda kutapika.
Nisamehe.
Nikusamee na nini?
Kama niko sawa.
Uko sawa? Mimi mbona hakijanitibua tumbo? Kuna kitu nakificha.
Hamna kitu kinachonisumbua kakaangu, mimi niko sawa. Sema hiki chakula tu nilichokula ndo nahisi kimenitibua.
Dada! Unajua mimi sio mtoto mdogo. Sawa. Nimeanza kuliona jua kabla yako. Kwa hiyo naomba uniambie unachosumbuliwa, unasumbuliwa na kitu gani?
Kaka, naomba unisamehe. Samahani kaka. Samahani nimekuangusha. Kaka, mimi na ujauzito.
Dada, umeshindwa kunivumilia kweli? Nimekwambia najichanga nikurudishe shuleni, kweli umeshindwa kunivumilia kweli dadangu? Dadangu, mbona umenivua nguo? Mbona umeamua kuniaibisha? Nimejaribu kukubali kuishi na wewe ndani ili usipate matatizo huko. Kweli? Ziko wapi sasa ndoto zako za kuwa waziri? Ziko wapi pia ndoto zako za kusoma, za kuwa msomi mashuhuri dada yangu? Eh? Ziko wapi ndoto zako za kuikomboa familia, za kuwaonyesha wale watu ambao walikuwa wanakubeza? Eh? Mama mdogo atakuwa na atasema kipi akiona wewe una ujauzito? Akisikia wewe una ujauzito unafikiri ataongea maneno gani? Itaonekana mimi sina akili.
Na yeye pia atakuwa ataamini alikuwa sahihi kukufukuza wewe nyumbani kwake. Dada.
Kaka. Lakini yote nimefanya kwa ajili yako kakaangu. Sikutaka kuona vile baba mwenye nyumba anavyokusumbua kakaangu.
Baba mwenye nyumba?
Ndiyo, baba mwenye nyumba. Mzee Kamongo.
Unataka kusema ujauzito ni wa Mzee Kamongo?